Kidogo. Lakini tuanze taarifa zetu ni kwamba njama ya kinara wa ODM Daktari Oburu Odinga ya kumtimua katibu mkuu Edwin Sifuna imesambaratishwa baada ya mahakama ya kutatua mizozo ya chama kutoa amri ya kuzuia kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali mabadiliko ya kumuondoa afisini. Hii ni baada ya Sifuna kutangaza awali kwamba yeye bado ndiye msemaji wa chama hicho na yuko tayari kuhudhuria kongamano la wajumbe wa kitaifa wa chama hicho mwezi ujao, na kusema kwamba yuko gangari kupambana na mahasidi wake, kwani hayati Raila Odinga hakuwafunza kuwa waoga na atapigana juu chini kuokoa chama hicho.
Wenyewe husema ng'ombe akivunjika guu hukimbilia zizini, na ndivyo msemaji wa chama cha chungwa, mwanasiasa na wakili matata Edwin Sifuna alivyofanya kwa kujikusanya na genge lake kutangaza hali ya hatari, huku silaha ya pili akiilenga mahakamani kupitia mawakili wake.
Let me state without fear of contradiction that this action is illegal and procedural and a blatant violation of the ODM constitution as well as the principles of natural justice. At no time have I been informed of any allegations against me.
Kuhusiana na ni nani anayemmulika mchana na tayari kumchoma usiku, Sifuna anadai sio mwingine ila amiri jeshi mkuu William Ruto, madai ambayo muktadha wake ni hivi majuzi mwaka jana walipopatana ana kwa ana, uso kwa uso huko Rarieda mwaka 2025.
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ukinisukuma sana nitaitisha mkutano, naweza kufanyia discipline.
My only crime is that I have refused and I oppose any plans and schemes within the party to support President William Ruto's re-election.
I want to call upon the membership of this party to stand firm and resist the efforts by President William Ruto to hostilely take over this party.
The problem in ODM is President Ruto. We are asking President Ruto to let ODM go, let ODM alone.
Bintiye hayati Raila Bi Winnie Odinga alihudhuria kikao hicho motomoto na vyombo vya habari, na japo hakusema lolote, uwepo wake ulikuwa ni usemi mkubwa mno, usemi tosha. Mjumbe wa Saboti Caleb Amisi ambaye ni naibu katibu wa mipango anasema kutimuliwa kwake kutoka kamati kuu kulikuwa kinyume cha sheria.
To remove a NEC member, it must be a resolution of the NEC. I was removed even before the NEC met.
Raila did not raise cowards. He did not teach us to run away from hardship or challenges, but to confront them head on. Our party constitution places a responsibility on us to fight for ODM.
Na njia ya sheria aliyoifuata ilikuwa ni kufika mbele ya jopo la kutatua mzozo katika vyama vya kisiasa ambalo limemkabidhi Sifuna ushindi wa mapema kwa kupiga breki juhudi za Oburu na kumzuia kutochapisha maamuzi ya mkutano wake wa Mombasa kumtimua Sifuna kama katibu mkuu chamani.
There is no single moment that Raila Odinga rebuked or criticized Edwin Sifuna in public in the discharge of his functions as Secretary General.
Chama cha ODM kimetangaza kuwa kongamano la wajumbe wa kitaifa wa chama hicho ni tarehe 27 mwezi Machi, kikao muhimu kitakachokuwa mwanzo mpya wa chama hicho, mkutano unaotarajiwa kuwa na mihemko ya aina yake kutokana na ubabe uliochipuka, na bila shaka kutakuwa na washindi na majeruhi wa kisiasa pia. Duncan Khaemba, NTV.
I am the SG of ODM. We will go to that NDC. We are still members of ODM. These are delegates of ODM. We will go to that NDC. There's no one who can kick us out of the party.
That we are going to fight. The war has been done, the war has been declared. A line.